Madaktari tumepambana sana mpaka kufika hali ile unaiona mwanao, ila kuna tatizo kidogo katika uchunguzi wetu tulioufanya. Jitahidi sana kuanzia miaka 23 mpaka 24 mwanawe awe ameshapata mtoto. Na hii inatokana na tatizo ambalo tunamkuta nalo kwenye uti wa mgongo baada alipopata ajali. Kwa hiyo akipitiliza pale itakuwa vigumu sana kupata mtoto mzao.
Kwa hiyo dokta, unamaanisha baada ya bale mwanangu nisicheleweshe kumpa mke na yeye ajitahidi apate mtoto kwa kipindi hicho, sio?
Sawa sawa kabisa. Jitahidi mzee wangu, na hili wewe ndio unaliweza.
Sawa, nimekuelewa.
Na hizi dawa nilizokuandikia utapitia hapa dirishani kwa ajili ya kumwasilisha tu mwanao baadaye akae vizuri zaidi. Ila kikubwa ningependa kukupa ushauri, na kama kuna tatizo litajitokeza usisite kufika hapa kwa haraka.
Sawa dokta, mimi nimekuelewa na nitazingatia yote ambayo umenieleza.
Sawa.
Akili, unajisikiaje?
Sikia vizuri. Baba, mbona mimi nipo peke yangu, wenzangu mbona na kaka zao?
Eh? Akili mwanangu, wewe uko peke yako kwa sababu Mungu mimi ndio alionipa wewe. Eh? Lakini Mungu atajalia wewe ulipokuwa mkubwa na kuombea kwa Mungu wewe usiwe na mtoto mmoja, uwe watoto zaidi ya mmoja, wawili, watatu na kuendelea mbele. Wewe uko peke yako na mamako hayupo. Kwa mategemeo mimi nitakupata mtu mwingine sina, na usitegemee nitakuoa sasa hivi. Sawa mwanangu?
Penda mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Basi umesema nadai kuondoka, twende basi kwa maji ya baba pale.
Haya. Baba, baba,
Baba.
mi naenda.
Ah, unaenda mama?
Eh.
Ah, wasalimie eh.
Haya.
Basi baba, mimi namsindikiza mara moja.
Haya, wewe nenda, mimi napumzika.
Ah.
Akili.
Naam baba.
Najua uko katika mahusiano na Janet, japokuwa sio rasmi kwa sababu ilibidi tujitambulishe kwao na taratibu zingine zifuate. Labda nikwambie tu kwamba hili ndio familia sasa hivi ndio nyinyi mnataka kuanza. Na jambo zuri la familia inabidi kutimia mwe na watoto. Nikizungumzia watoto, sisi yote na bwana au sisi kabla sisi wazazi wetu walikuwa watoto kwa wazazi wao. Baadaye sisi nao tukawa watoto kwa wazazi wetu. Baadaye wewe ukawa mtoto kwetu sisi, lakini na wewe uwe na mtoto kwako wewe. Na maisha ndio yanavyoenda hivyo, na familia ndio inapendeza kwa na watoto. Familia bila mtoto sawa inakuwa, lakini inakuwa haijakamilika. Kwa maana hilo ndio kwambia kwanza ulitilie maanani.
Sawa baba unalosema, lakini tukumbuke kila kitu Mungu ndo anapanga. Kwa hiyo muda na wakati utakapofika hilo swala litatimia, lakini kwa sasa mimi kwangu ni mapema mno sana.
Sema sasa nianze kuwa na mtoto da.
Muda na wakati ukufika ndo sasa hivi umefika, kwa sababu wewe uko katika mahusiano, na unapokuwa na mahusiano jambo la kujamiana matokeo yake ni mtoto. Sawa sawa na kulima, afu useme mimi nalima lakini sihitaji mazao, kitu ambacho hakipo katika usemi huo. Kama wewe utakuwa na mtu, kinachofuata ni kuwa na mtoto, na huu ndo wakati wake. Huo wakati ambao unasema wewe bado, kipindi hicho kikifika kutakuwa na mambo mengine. Alafu isitoshe ulipokuwa na mtoto mapema, unaona, na umri wewe ambao una uwezo wa mtoto wako kumhudumia kutokana na nguvu za mtoto nao. Mimi makamu haya nashukuru umepata watoto wakubwa kama nyinyi, lakini sasa hivi ningekuwa na mtoto ndo naanza, siwezi kutafuta mtoto makamu haya sasa hivi.
Baba,
Yaani utakuwa mtoto wako unamjenga na au unamlea na nguvu wakati huo unazo.
ni kweli baba unasema yote ni sawa. Ila ukweli unabaki pale pale. Mimi bado yani sijafikiria hilo swala kusema sasa hivi eti nifikirie kabisa eti nahitaji watoto niwe na familia. Hapana, mimi sijafikiria.
Labda nikwambie kitu kubwa, anapanga kweli majaliwa. Wewe fikiria, afu Mungu ndo apange. Unaona? Alafu mimi baba yako. Mimi ndo ninajua. Wewe ujana ndo ambao unakuponza, unaona sasa hivi kama vile kipindi cha kuhangaika hangaika, unaona ambacho hakina maana yoyote. Kama umeingia katika uhusiano na mtu, swala la mtoto ni la muhimu, na hiyo ndo familia ambayo iliyokamilika.
Hapo hapo baba, umeona sasa? Hapo hapo mwenyewe unasema kila jambo lina wakati wake. Kwa hiyo wakati wa mimi kuwa na mtoto ukifika, usijali mzazi wangu, nitakupatia wewe mjukuu, kwa tatizo liko.
Ndo ujue wakati huo unaotaka wewe kutakuwa na jambo lingine limeshafika. Wakati tunazungumzia mtoto wakati huu ndo wakati wa mtoto wakati tunazungumzia. Kwa wakati ambao wewe hujui, tutamzungumzia mambo mengine sio mtoto, ila wakati huo sasa kwa mambo hayo tunazungumzia ndo wakati wake. Unaona?
Sawa,
Alafu usipende kushindana na mimi, naona bwana mimi najua kila kitu na naona mbali.
nimekuelewa.
Sawa. Unajua tatizo Swaiba, kutokana na kijiji chetu hatuna wasomi.
Mm. Ni kweli.
Kama wasomi maendeleo yanakuwa yako chini.
Mm.
Wewe fikiria michungwa hii hapa hii inaanguka ovyo, tumebakia tu mchongo huu wageni, mchongo huu wapita njia. Unaona bwana, lakini kama tungekuwa na wasomi wangejua jinsi ya kufanya hapa, tungekuwa na viwanda vya kusindikiza matunda humo, au tuna sehemu ambayo tunapeleka. Ndio yote nilivyokuwa tu, lakini tumebakia tu hivi basi, tunalima, tunakula wenyewe tu. Sasa hii mpaka lini unafikiria?
Yaani ndugu yangu ndo maana mimi katika tafakari zangu na ndoto zangu kwamba ninapenda sana binti yangu apate mume mwenye pesa ima msomi, kwa sababu tukipata mtu mwenye pesa au msomi atawekeza kijijini kwetu. Kwa hiyo wana kijiji tutafaidika. Kama michungwa kama hivi, ataelekeza jinsi gani ya kufanya. Naweza mtu akawekeza akaweka viwanda vidogo vidogo, watu watapata ajira. Unaona? Ndio maana ndoto zangu nataka sana binti yangu aolewe na mwanaume mwenye pesa ima msomi.
Hayo Swaiba ni matarajio, na kila mtu anakuwa na matarajio yake katika maisha. Watu wa sasa wenyewe wanaleta ndoto zao. Sasa kutokana na hilo ambalo wewe unasema, hata waolewa na olewaji vile vile wanakuwa na matarajio yao au na ndoto zao wengine. Lakini katika mapenzi hilo linakuwa hakuna. Mapenzi hayachagui, mapenzi yanaingia kokote, kwa sababu mapenzi sio pea viatu, lazima upate size yako. Unaweza ukampata oe hai mwenzako na mapenzi na maisha yakaenda kama kawaida. Hivyo mvutaka wewe, mimi hata sikubali na wewe Swaiba.
Sasa nakuwa nazungumza. Eh? Yaani wewe ndugu yangu nimekuja hapo je, utashukara mambo ya maana. Wewe unataka mwenzangu unanikengeuka maana yake nini? Au kwa sababu mimi na mtoto wa kiume wa kike ndio maana nasema hivi. Ingekuwa na mtoto wa kike ungekubali? Ungekubali na kuuliza?
Wewe unasema nakwambia nataka majaliwa Mwenyezi Mungu. Sasa chukulia kama mtoto wako majaliwa Mungu hajamleta huyo nani? Hajamleta huyo mume. Ina maana atakaa hivyo hivyo mpaka uzeeni.
Kwani binti yangu kesho kuomba hela kula siku moja kwako? Ushampa hela kula wewe?
Usina maana hiyo.
Sasa wewe nakuhusu nini? Sasa mimi binti yangu atakaa pale mpaka aje mwanaume msomi au mwenye mume mwenye pesa ndo atamwoa mwanangu, sio vinginevyo. Wewe ndugu yangu, je, una mambo ya maana, unatutia mambo ya maana. Wote maana yake unanikimbia mimi. Yaani unataka kuungana na mimi katika jambo hili?
Haya bwana.
Au kwa sababu mwanangu wa kike? Ungekuwa mwanangu ungefurahi namna maskini.
Sasa sababu maneno yako ya kukasirika hayo.
Wewe una mazuri haya.
Au ndio mimi na utafikiri labda mtu mimi ndio nishamfukuza eti alikaja nimemfukuza mpaka anakasirikia. Haya.
Yaani niliotea tu kabisa. Ndio maana nikakutegea hapa.
Kwa ungenisubiri mpaka saa ngapi?
Kwa kuwa kwamba najua hii ni njia yako, ndio maana nikakutegea hapa. Kuja kwenu mimi siwezi kukaja pale. Janeti, Unajua kwamba sisi ni wapenzi, na kama ni wapenzi, unapokuwa na shida mimi ndo kukusaidia, na ninapokuwa na shida wewe ndo kunisaidia. Kwa hiyo mpenzi wangu, kuna jambo linanisumbua na hakuna mwingine wa kunisaidia isipokuwa ni wewe. Ujue siku zote katika mahusiano yetu haya, unakuja tu nyumbani, unaishia tu nje, ndani hata uingii. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo, kuna kitu ambacho ninahitaji. Natumaini ukiwa kama ni mtu mzima umeshanielewa nini namaanisha.
Unajua tatizo nini akili?
Nini?
Mimi naogopa.
Unaogopa nini Janeti?
Sijawahi kufanya hivyo vitu.
Mimi najua, ila kama utanikubalia na kuahidi kila kitu kitaenda sawa. Nakuomba nikubalie Janeti. Sina mtu mwingine wa kunitekelezea hili jambo isipokuwa ni wewe mpenzi wangu. Nakuomba
Sawa.
kama umenikubalia. Nashukuru kwa kunikubalia. Nakupenda. Na kuahidi na nitazidi kukupenda.
Nakupenda pia.
Haya, poa.
Mimi nashindwa kuelewa kabisa. Mtu mzima rafiki yangu, saiba yangu, nikajua tayari mambo ya maana. Anashaomba kijinga kabisa, lakini najua hii yote kwa sababu ya wivu. Sisi tuna mtoto wa kike, yeye ana mtoto wa kiume. Anatuonea donge sisi.
Kwani kuna nini mume wangu?
Unajua mke wangu, mapenzi bwana ndio mapenzi. Mapenzi mubashara au mahaba tu na hela. Umeshanifahamu? Hela bila mapenzi, bila hela hakuna. Ndio mimi kama mtoto wangu ataolewa na mtu ambaye mwenye fedha. Ila sisi tuondoke katika umaskini. Umeshanifahamu? Hawezi kuolewa na mtu ambaye hana pesa. Umeshanifahamu? Mapenzi bora bila hela mama. Leo tena mwanangu ana lofa. Nikamwambia rafiki yangu, rafiki yangu katika hili sikubali hata siku moja.
Wanaona donge tu mume wangu wao. Kwa vile sisi tuna mtoto wa kike humu ndani.
Sasa kumbe. Marhaba, binti yangu. Binti yangu mrembo.
Za asubuhi baba.
Salama bibi mwanangu. Salama mama, mama? Mimi najua mtoto wangu utaolewa na mtu ambaye namhitaji mwenye fedha. Pesa ambazo zitasaidia sisi wazazi wako na wewe maisha yako kwa mazuri. Huwezi kuolewa mtu maskini hata siku moja. Mbona? Pole sana mama. Naona umetoka kuchota maji au kuchukua maji?
Umechoka mama eh?
Sio kazi ya mtoto wa kike jamani.
Haya mama.
Haya, lakini huyo baba akili ana akili kabisa. Na baba akili kwamba ana akili na ushauri wake sio rafiki yangu, lakini kwa hilo niko naye mbali.
Shoga yangu nywele zako zimekatika.
Lazima zikatike. Maana kusuka kwenyewe hazisukwi. Pale ukitoka tu unaulizwa unaenda wapi, unaenda kufanya nini? Zitaacha kukatika ndugu yangu.
Tatizo lako umezidi mwendo. Mimi kila siku naja nyumbani sikukuti. Ningekuwa nakukuta si ningekuwa nakusuka.
Haya, nipendezeshe. Ila mwenzenu kuna kitu kinaniumiza.
Kitu gani Janeti?
Unajua mi babangu ana mambo ya kizamani sana eh? Kwamba mtoto wa kike ni lazima aolewe na mwanaume mwenye pesa. Na hasa kwake yeye, yani huo ndio umekuwa kama mwimbo. Sasa mimi nashangaa wakati mimi tayari na mwanaume wangu.
Sasa utafanyaje ndugu wangu? Ndio mitihani ya wazazi.
Janet rafiki yangu, wazazi wako wako sahihi kabisa, kwani hakuna mzazi ambaye anapenda mwanaye aende njia ambayo sio sahihi.
Sio kwa babangu mimi. Yaani mimi wazazi wangu kwanza wana tamaa, unajua? Yaani wana tamaa. Yaani yule ajali utu, anachojali pesa. Sasa mimi na mwanaume wangu ambaye nampenda, siwezi.
Vumilia ndugu yangu, ndio wazee wa bongo walivyo.
Kwa kubwa ndio hivyo Janet, kwamba naomba uwe na amani, usijisikie vibaya, sawa? Kuwa na furaha kabisa. Ukweli kwamba kama nilivyokuambia kwamba mimi siwezi nikakuacha. Umesikia? Ichukulie kwamba hiyo ni hali ya kawaida tu. Janet, tambua kwamba nakupenda na wewe ndio mwanamke wa ndoto zangu. Kikweli kwamba sifikiri na wala sidhani kuwa na mwanamke mwingine zaidi yako. Na kingine, hakikisha baba na mama wasitambue swala hili.
Nimekuelewa.
Elewa.
Kwamba nisije kusikia una mwanamke mwingine hapa kijijini.
Na kuahidi, na ninachoongea kinatoka ndani ya moyo wangu. Sifikiri na wala sidhani kuwa na mwanamke zaidi yako. Nakupenda wewe peke yako. Naomba unielewe. Kaa ukijua nakupenda wewe Janet. Sifikiri wala sidhani. Sasa basi niache nirudi nyumbani. Unajua nyumbani mama.
Haya shoga yangu. Mama kaja hapa muda sio mrefu kuja kukuulizia. Watoka wapi?
Hilo swala la mama achana nalo. Mimi nitamalizana naye.
Janet, huyo akili amekupa nini? Unatoka huko unaaga unakwenda kwangu. Alafu moja kwa moja nenda kwa Sasa zangu kwa unakuja kunipanga ili mimi nijue mama akija namjibuje.
Sasa Rozi, unashindwa kumjibu mama kweli?
Huyo akili huyo atakutoa akili. Ah, shida nini? Mbona uko hivi?
Sikia nikwambie Rozi, mimi nimeamua kutoa usichana wangu kwa Akili kwa sababu ndo mwanaume ninayempenda.
Shoga yangu. Kabisa umeamua kutoa thamani yako ya mwanamke kwa huyo akili. Amekupa nini akili?
Ananipenda.
Hai, mimi sina tena cha kukwambia. Wakati mwenyewe ndio ushaamua kupenda. Ngoja nipakue ugali hapo tuweke tule. Ndio shike njia uende nyumbani.
Karibu mwanangu.
Hey mama, shikamoo.
Marahaba za siku.
Nzuri.
Karibu. Leo ndo umeamua kunitembelea?
Aya, asante.
Hey, mama karibu, asante.
Hey mama, mbona unaosha vyombo? Binti yuko wapi?
Huyu binti katoka kachukua ndoo hapa, kateremka kaja huko kwa bondeni, kasema atafika mpaka kwako. Karibu mwanangu. No.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie mwanangu, hata usiniogope mimi wala usinifiche. Kuna nini?
Lakini mama, usije ukamwambia rafiki yangu Janet, samahani, yani nakuomba mama yangu.
Mwanangu, mimi na wewe tumeongea maneno mangapi?
Hivi mama, umuone Janet alivyobadilika?
Janet kweli amebadilika, lakini sasa sielewi kuna nini. Niambie tu unachotaka kuniambia na wala usinifiche.
Janet hapa kijijini ana bwana.
Ana bwana? Bwana gani huyo?
Kuna mkaka mmoja hapo kati hapo anaitwa Akili.
Akili.
Mama, mimi sky inaondoka.
Asante sana kwa hiyo mwanangu.
Mama bye.
Haya mama, karibu.
Napenda nipate lau nafasi nipate kusema nawe japo kidogo, ah mama, mwenzio naumia, ah mama, hakika la kusema bado sijaliona, nikaona bora leo nikuite, wenda moyo wangu ukasema, ah mwenzio naumia, ah mama.
Kuimba bado hujajua.
Jamani, sasa ndio najifundisha nini? Sawa, mimi sijui kuimba, ila kikweli kabisa ni zamani walikuwa naimba, wana mashairi. Yaani unasikia hapo, unaimba mpaka mwenyewe kidogo. Sijui
Sasa wewe ndio unaimba mpaka mishipa ya shingo inakutoka.
mimi sio mwimbaji, ila jinsi nilivyoimba mwenyewe umeonaje?
Nikwambie kitu baby.
Niambie.
Na mimba.
What? Una mimba jani? Mimba yangu? Mungu wangu.
Kweli kabisa Janet na mimba yangu.
Ni kweli na mimba, ila nilikuwa naomba ufanye hima uje kujitambulisha nyumbani. Mimi najua wazazi wangu wanakuchukia sana, lakini kama utafanya jitihada za kuja mapema, huenda itasaidia.
Janet, kwa hali iliyotokea, basi wacha niongee na baba yangu. Tupange mipango yetu, mimi nije kujitambulisha kwenu nikuoe.
Janet! Janet! Be? Njoo. Kaa hapa. Nakwambia hivi. Wewe mwanangu, sasa hivi umebadilika. Yaani sikuelewi kabisa mwenendo wako unakwenda nao sasa hivi. Ulivyokuwepo mwanzo na sasa hivi uko tofauti. Yaani nakuona unapilika pilika nyingi. Nashindwa kukufahamu unajua.
Kuna nini tena mama?
Kuna nini? Ukijui eh? Taarifa zako Janet nimezipata zote. Upuuzi wako unaofanya huko wote nishaupata. Najua kila unachokitenda. Wewe una bwana. Huyo bwana anaitwa Akili. Unakataa? Eh? Na hivi ninavyokuambia, kuanzia leo achana na Akili. Endapo baba yako akija kusikia taarifa kama hizo, hapa ndani patakuwa hapatoshi. Kwanza wale Waislamu, sisi Wakristo, wapi na wapi? Eh? Sisi wenyewe hali zetu hapa mbaya. Wanataka kutuletea makapuku. Sisi tunataka watu wenye pesa humu ndani. Sisi hali zetu za chini. Eh? Tunataka tunyanyuliwe.
Hivi mama, aliyekuambia mapenzi pesa au dini ni nani?
Ishi hapo hapo. Tena ukome kabisa, sitaki kusikia kauli kama hiyo. Hivi nataka nikuulize, wewe umekuwa lini? Ulishajua mapenzi wewe? Wewe ushenzi wako na mchezo wako mwenzio mnayofanya huko, mimi sitaki uniletee humu ndani. Tena ninakwambia hivi, nishakwambia. Yatie akilini. Tena nyanyuka uondoke hapa. Afanye shughuli zako. Ondoka, sitaki tena nikuone, usinitizame mimi macho kama na nini? Hebu nenda huko. Na ole wako. Nishakwambia hivyo. Janet! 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 Amekwenda wapi? Ameacha nguo hapa, yeye kaondoka. Ah, sio kitu lakini. Yesu na Maria. Mungu Baba.
Hiyo chai watu wangapi?
Ni chai mimi nakupikia wewe tu.
Wewe.
Vipi kwani baba?
Maji madogo hayo. Oho, kizaazaa.
Haya, mzigo wenu wewe nimekuleteni.
Majani vipi?
Lile shamba mlolilima. Sasa mnatakiwa mvune. Mmekaa wewe na mwanao kunitilia mimba mwanangu mpaka hatua hii imefikia sasa mimi siwezi kulea mimba ya mtu.
Lakini
Umesikia? Lakini nini, mimi sitaki kusikiza habari zako.
Linazungumzika hili.
Hakutaki tena, wewe ndio sitaki nikusikia vile vile, sitaki kusikiza habari zako.
Hilo linazungumzika.
Mlioyataka mshayapata, hakuna kuzungumza.
Inazungumzika Majeneti hili, sio na wasiwasi.
Ingekuwa kwa wewe mtoto wako kafanya hivyo hakika ungekubali au mimi mwanangu kwenda kunifanyia namna hiyo? Mmetutia aibu kijiji kizima hapa.
Basi nyamaza mama.
Mama. Mama nini? Tena wewe. Nakwambia hivi, tena sitaki tena, ukome ukome. Sitaki nikusikize kabisa maneno yako unataka kuniambia mimi. Unataka kuniambia nini? Umetutia aibu kijiji kizima sisi. Umesikia? Kwa sababu gani unataka kutufanyia hivi? Kuanzia leo tafuta baba yako na mama yako mwingine. Sio sisi, umesikia? Ah! Baba yako ndio tena ukome kabisa nakwambia. Paka wewe.
Usifike.
Toka huko, msitaki kuniambia habari zenu. Nendeni zenu, tokeni hapa, sitaki kusikia habari zenu. Wajinga wapumbavu nyo.
Mama.
Nyamaza mamangu. Hapo umefika kwenu, wala usiwe na wasiwasi mama. Mamako akafanya vile ni hasira tu. Kidogo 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 hasira zitakuisha, mambo yatakuwa kama kawaida tu. Nendeni ndani mkapumzike.
Vipi?
Safi.
Kwa fresh?
Unaonekana umechoka eh?
Nimechoka. Unajua bondeni kule mbali.
Wewe mwanaume.
Kwa mwanaume ndo achoke.
Sasa
Ah, yaani wewe? Janet, kuna jambo nimelifikiria hapa. Hilo jambo linaniumiza kichwa sana. Kwa maisha haya ambayo tunayoishi, bila ya wazazi wako kuridhia, inakuwa ni ngumu sana kuendelea. Kwa hiyo nimefikiria kwamba twende kwa wazazi wako tukaombe radhi na msamaha ili tupate baraka zao.
Hivi unahisi watakubali wale wazee?
Usijali, mimi na imani kabisa tukifika pale kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa.
Kwa ndio hivyo, twende. Hebu nikate hilo chungwa kwanza.
Wewe tena.
Ah, chungwa na maji. Na maji yenyewe kabisa. Eh? Mama. Za leo. Sure.
Shikamoo.
Ujio wenu.
Mama, sisi tumekuja. Kuja tulipokuja, tumekuja kuomba msamaha na kuomba radhi kuhusiana na swala lilotokea, tukae chini ili maisha yaweze kwenda vizuri.
Kwa hiyo tukae chini tulimalize. Unakuja kuomba msamaha au sikuelewi ujue?
Nimekuja na vyote vyote kuomba msamaha na kuomba radhi ili tuweze kumaliza hili swala.
Umekuja tulimalize, tuombe samahani, tulimalize, si ndio?
Ndio mama.
Ufuata nini?
Umekuja kuomba msamaha.
Fanyaje?
Umekuja kuomba samahani hao.
Msamaha kuhusu nini babangu? Juu ya nini?
Unajua baba kwamba sisi ni watoto.
Kama watoto.
Na kama ni watoto kwamba maisha kuyapeleka sisi peke yetu hatuwezi bila baraka za wazazi. Kwa hiyo nimekuja hapa, naomba tukae chini tuweze kulizungumza hili swala, tulimalize ili maisha yaweze kwenda vizuri mzee wangu.
Nisikize kwa makini. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, binti yangu yuko salama na afya njema. Unaona eh? Lakini mimi sina muda ukaa na wewe eti tukae tuzungumze, tuyamalize. Mimi na kitimamu nikae na wewe. Tuzungumze kuhusu nini? Juu ya lipi? Katika yapi unanifanya mimi mpaka tukae tukazungumze? Sina muda ukaa na wewe, ukaa chini kuzungumza na wewe. Janet, naomba uingie ndani. Janet, naomba uingie ndani. Ingia ndani Janet. Janet, ingia ndani. Kijana, mimi nafikiri nashukuru sana kwa mambo yote uliyofanyia. Nashukuru sana. Kwa hiyo msamaha wako nimeukubali. Kuanzia sasa uko huru, nenda kafanya mambo yako, nenda kwako.
Lakini baba,
Nimekwambia sina muda wa kuzungumza na wewe. Siwezi nikakaa chini hapa na kile timamu eti nazungumza na wewe kuhusu lipi? Kwa wewe maganda ulifanya mpaka nikae tuzungumza mimi na wewe.
naomba unisikize. Mbona tusikae chini tukalimaliza mzee wangu?
No, sina muda wa kusikiliza, naomba uondoke. Naomba uondoke kabla sijafanya chochote ambacho kufanya.
Tafadhali mzee wangu.
Nimesema nenda kwenu kabla sijachukua hatua nyingine zaidi ya hii sasa hivi. Naomba uondoke. Nenda bwana. Alafu na wewe kwa namna moja au nyingine hili wewe unalichangia. Kwa sababu yule ni mtoto wa kike na wewe ndio mtoto wa karibu, yule mtoto mwanamke mwenzi wako, hili wewe unalijua wewe. Hili unafahamu sina akili mnalizunguka hapa.
Baba Janet, leo unanigeuka wakati ushauri wako na kwangu ulikuwa wetu mmoja.
Unajua mnaweza mkaenda kozi wote, lakini kila mmoja na akili yake kichwani. Mwanamke rafiki yake mwanamke.
Kwa hili nasema hivi, nitajua mwisho wake. Wewe nenda tu tena, unanidharau mimi nazungumza unaondoka, si ndio? Nenda kwa enda hili hapa aliishi hapa, nitajua hatima kitu gani.
Wewe akili vipi? Vipi akili ni? Na Janeti yuko wapi? Swaiba, mambo unafanya sio mazuri. Unamtishia mwanangu kwamba utamfanya kitu kibaya. Kitu gani ambacho unaweza kumfanya mwanangu?
Ndio jamani kwa watu. Kwanza msalimia kwanza watu au ujinga wako.
Mimi sio kama mjinga. Mimi na akili zangu timamu. Wewe mwanangu anakuja unamleta hapa, afu unamuingiza mwanao ndani. Mwanangu mimi unamwambia kwamba utamfanya jambo lolote baya. Jambo gani unafanya jambo lolote baya?
Kweli kishafanywa? Mwanao jambo mbaya kishafanywa tayari, ameshamfanya jambo.
Kama akapata matatizo mimi nitamjua nani?
Hiyo mambo ya kazi ya Mungu bwana. So mimi mambo ya Mungu hayo.
Wewe ndoto zako za kutaka mwanao aolewe sijui na tajiri. Ndoto hizo utalala usiku na mchana, huwezi ukaota ndoto hizo hapo hizo. Wakati wewe unamuoa mama Janeti, ulikuwa na nini wewe? Ulikuwa hoe hahe, sala wala bala wala, mbili mbovu wewe.
Mimi eh? Mimi mbovu mimi.
Angalia ndio. Wewe utanifanya nini mimi? Wewe utanifanya nini mimi?
Mimi mbovu. Huko nyumbani kwangu unajua.
Sasa nyumbani kwako unanifanya nini?
Mimi mbovu mimi. Mimi mbovu mimi. Subiri.
Wewe unatishia watoto watu hapa. Unatishia watoto utamfanya kitu kibaya. Kitu kibaya gani unaweza kumfanya mwanao? Yale mapenzi tu. Pasa panga la nini?
Nyanya masalo wewe. Subiri, subiri. Subiri. Nyanya masalo mpumbavu. Tena mimi mlimbavu mimi. Ala, atufanye mwanao kitu kizuri. Ndio pozi bure. Au kwa sababu mwana wa kiume ndo maana. Ingekuwa mwana mtu wa kiume ungekubali wewe. Shiko wangu bure. Mjinga nini?
Mama, ujambo?
Jambo kidogo.
Marhaba, salama. Mama. Mama. Mbona huonekani mama?
Nawahi baba, ila
Ah, sawa unawahi, lakini sasa ungekuwa unakuja kutembelea nyumbani sasa mama, eh?
nitakuja tu baba nyumbani.
Ah, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Utakuja lini sasa?
Hivi una akili kweli wewe?
Nazo.
Na kama unazo basi unashinda kuzitumia.
Kivipi?
Wewe kwa nini unafuata mwanangu?
Namsalimia tu.
Anakuhusu.
Binti yako wewe ndio binti yangu mimi. Mimi namsalimia.
Ungemfuata nyumbani, ungemfuata nyumbani sio hapa barabarani chochoroni humu. Eh? Manjiani katoka sokoni ndio maana unachelewa kurudi kesho kumbe unamchelewesha njiani.
Namtosha mimi?
Wewe unamchelewesha ndio. Ndio.
Swaiba, isingewezekana huyu mtoto anapita afu mimi nimwache hivi bila kumsalimia. Naona kama simjui. Sio kweli kitu kama hicho hapo hicho. Kwa sababu gani?
Kama usingemsalimia ungepata hasara gani? Ungemkacha kabisa ungepata hasara gani nakuuliza? Eh? Kwani unielewi lakini nisemaje mpaka unielewe? Nimesema mwanangu mimi sitaki usimfuate fuate, mwache kama alivyo. Sio wewe mpaka mwanao sitaki.
Unajua wewe kichwa chako kina matatizo.
Mimi sawa akili yangu mbaya nimekubali. Lakini nasema hivi akili yangu mbaya nasema mwanangu sitaki mfuate fuate. Mwache kama alivyo.
Mimi nimemsalimia. Una wasiwasi na mimi?
Tena sana makubwa mno.
Kuhusu nini sasa?
Kuhusu binti yangu.
Haya, simsalimie.
Na kuanzia leo nisikute na mwanangu. Sitaki umsalimie mwanangu. Sasa usimfuate fuate tafadhali. Unajua na kuheshimu najua.
Mimi nakuheshimu lakini una akili mbaya.
Mimi na akili mbaya.
Sasa huko.
Baba, subiri basi baba.
Bwana, wewe nenda zako bwana.
Yaani nimeshindwa kuelewa. Yaani watu wengine wao wanataka kama makusudi. Anamchokoza mtu azungumze anaonekana mtu mbaya, lakini hili nasema alisameheki na haitowezekana. Na hakikisha mimi nasema hivi nitampoteza. Lazima nimuondoe katika dunia hii. Haikubali, siwezekani, haiwezekani kabisa. Huyu baba akili vipi huyu?
Mume wangu, hayo sio maneno ya kuongea. Unatakiwa wewe uwe mtu mwenye hekima na busara zako, sio wa kuzungumza maneno magumu kama hayo na maneno mazito.
Hayafai kuongea maneno kama hayo mume wangu.
Tena kwanza mimi nasema mimi nina busara. Nisingetumia busara sasa ungesikia nimeshapata mambo mabaya. Maana nimekutana naye na mambo mabaya na mtoto wangu, nikasema hapa kulikuwa shughuli soma siala huko. Sasa kwa nini nipate shida? Mimi sitaki kupata shida. Yule sitaki kumuona, nampoteza. Sasa wewe mke wangu baada ya kuwa na mimi letu moja unakaa sana unamtetea baba akili. Baba akili ndugu yako, jamaa yako yule.
Mume wangu, angalia maneno ya kuongea hivi.
Nimeongea mimi na nitafanya mimi.
Jaribu kuongea maneno mazuri bwana. Hayo sio maneno hayo.
Wewe usiniangalie. Nimekuwa usiniangalie mimi hapa. Jinga nini? Yote umesababisha wewe haya.
Janet, habari yako?
Salama.
Baba na mama nimewakuta. Sasa hizi mama. Shikamoo. Baba nimemkuta?
Hayupo.
Sawa. Sio mbaya. Kwa sababu wewe na baba ni kitu kimoja. Najua tutazungumza hapa utamfikishia. Mama, hivi kwa nini hamuna huruma? Mnapomwangalia Janet, basi niangalie na mimi. Au mimi ninakosa gani? Nimekosa nini kwenu? Kwa nini mnashindwa kunihurumia? Kama swala la mimba, mimi sijakataa. Na hata babangu hajalikataa. Na ndio maana babangu amekuwa mstari wa mbele kabisa kulipigania hili swala. Lakini nyinyi wazazi wangu hamtaki. Kwa nini? Kwa nini mnashindwa kunihurumia? Kwa nini mnashindwa kuniangalia na mimi? Mama. Wewe ndio mtu wa pekee wa kumsupport mwanao, kwa sababu ni mwanamke mwenzio na ndio mtu wa kushirikiana naye. Kuna vitu vingine baba sio kumshirikisha, na wewe ndio wa kumpoza baba, lakini unavyozidi kumpa support baba, baba anazidi kuwa mkali. Mama, kwa nini mnashindwa kunihurumia? Kwa nini mnashindwa kuniangalia na mimi? Kwa nini mimi nina makosa gani? Ni bora ningekataa mimi, lakini sijakataa. Na hata baba yangu hajakataa. Kwa nini mnashindwa kunihurumia mimi? Niangalieni basi na mimi jamani. Unajua jinsi gani naumia. Janet, ilishapangwa mimi ni mumeo na wewe mke wangu. Na hakika siku zote alipangalo Mungu hakuna anaweza kulipangua. Mwanangu kipenzi, nafsi iliyo hai, naongea kupitia mwili wa mama yako. Babu yako na bibi yako mzaa mama yako wamekukosea sana. Nachukua nafasi hii kuombea msamaha. Naomba wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo na hawajui kesho yao. Naomba wasamehe mwanangu sana. Ila babu yako mzaa baba yako hana kosa lolote. Yeye ndo amekuwa mstari wa mbele kukupigania mwanangu.
Janet mwanangu, pole sana kwa mitihani mwanangu uliokukuta eh? Msikia mwanangu?
Nishapoa mama.
Kwanza nilikuwa naomba samahani. Nisamee mwanangu kwa yale yaliyotokea yote.
Kumbe sikujua maskini ya Mungu, kumbe nilikuwa nakudhulumu haki yako. Eh? Naomba unisamehe mwanangu. Na naamini sasa hivi nitakuwa pamoja na wewe, sitokuacha tena. Umesikia mama? Nisamehe mwanangu, umenisamehe?
Wala usijali mama, nimekusamehe kabisa toka moyoni.
Kweli?
Mimi nimeshakusamehe.
Cheka basi kidogo kama umenisamehe. Kweli mama?
Kweli.
Manake najua wewe ndio mama. Haya, nashukuru kweli kwa kunisamehe mwanangu. Da, kaa kuwa huru kabisa mama eh? Haya. Na hizi nywele ipo siku nitakuja kukusuka vizuri tu. Mimi utashangaa.
Ndo nisuke sasa hivi.
Haya. Nashukuru kwanza kwa kunikubalia msamaha.
Hata usijali.
Maana na mimi roho yangu kidogo imefarijika.
Kipindi hicho Akili alikuwa mdogo sana kiasi ambacho hawezi hata kukumbuka sura mamake ilikuwaje. Ila tu niseme kwamba alikuwa mwanamke mzuri sana, mkarimu, mpole, na sidhani kama sasa hivi kuna wanawake design ile pale. Hilo kusema kweli ndio linifanyisha mimi baada ya kufariki mama yake huyo nisiwe tena mwanamke mwingine. Hilo moja. Lakini la pili niogopa kama nitaoa mwanamke mwingine, mwanangu anaweza akapatishwa tabu. Sina maana kwamba makambo wote ni wana roho mbaya, hapana. Lakini hilo nalo lilikuwa limezuia mimi nisiwe na mke mwingine tena mpaka sasa.
Ila baba, kwa sasa mimi nimeshakuwa na naweza kuwa na mji wangu. Sasa ingekuwa ni vizuri sasa hivi ungetafuta mke ukaoa na wewe, ili ninapotoka unabaki na mkeo.
Kwa kipindi hichi mpaka sasa hivi kwa sina tamaa kabisa kuwa na mke tena mwingine. Sasa hivi wanawake hakuna, kuna wanawaka. Unaweza kumshika mwanamke ukamweka ndani hapa, kaja kukuwashia moto, ukajuta. Mimi bora nikae hivi hivi tu mwanangu. Wewe ukiwa na mji wako mwanangu, unaona, hamna matatizo. Nilikaa kipindi hicho na wewe na kulea. Sasa hivi peke yangu wala sio ni tatizo.
Sasa kipindi hicho mimi na mji wangu, basi nawe ndio ungekuwa na mama.
Ndio mwanangu wala silitaki kusema kweli. Tamaa hiyo mwanamke mimi hata sina. Mimi nawaombeeni nyinyi labda naomba muwe na mji wenu basi, lakini mimi eti
Basi haya ndio unayotaka wewe haya. Saa zote uko hapa bila kwamba amana, unakaa na watoto hapa, unaelekeza mambo ya uzini. Basi.
Swaiba, hiyo ndo salamu.
Sina haja kwa sababu kwa lipi? Wewe mtoto wangu uko hapa kwako. Anafanya nini hapa? Kaolewa huyu? Hapa kaolewa? Hivi ndugu yangu, jamii itatolewaje? Itakuelewaje hiyo jamii? Wewe baada ya kuelimisha jamii unapotosha jamii. Huu unapotosha huu. Huu ni upotoshaji unaofanya. Unawaambia watoto waendelee kufanya uzinifu. Wakati dini zote zinakataa kuzini, Waislamu, Wakristo, wewe unaelekeza maana yake nini?
Swaiba, swala la kuoana wewe na watoto, mwanangu wewe hutaki, sasa mimi nafanyaje?
Mimi sitaki. Hapa nafanya nini? Hapa nafuata nini? Nakuuliza nafanya nini hapa? Hapa kaolewa? Mbona yuko hapa? Kwa nini usimfukuze? Wewe huja umwambie wewe mwanangu hujaolewa, ondoka. Lakini kwa upumbavu wako umekaa unakaa naye tu hapa.
Swaiba, mimi lolote nitasema wewe huwezi kuamini. Kwa hiyo wewe sema, ukimaliza basi wewe nenda tu.
Lazima useme hivyo. Kwa sababu mtoto siko naye. Kajiolea mwenyewe, sio muombe ndo akae hapa, sio afu wewe. Toka hapa. Toka. Afu niwaambie, ninawachukia nyinyi wote, wewe na mwanao. Yaani ningekuwa na uwezo kugeuka kama simba, ningekutafuna wewe nikakula nyama na mwanao nikamtafuna nikalema vile vile. Yaani nawachukia tena sana. Na ningekuwa Mungu angenipa uwezo kwa kama mchawi au mwanga, ningekuloga wewe na mwanao mfe. Hivi jamii itakuelekea kijijini hapo atakuelewa vipi? Wewe mtu mzima, baada ya kuelimisha unapotosha, maana yake nini? Nini siwapendi? Unajua siwapendi. Lakini hili haliishi hapa. Nitajua nitakufanya kitu gani.
Lakini hao ndio walimwengu. Na ukisikia kuwa uyaone, usione vitu, uone mambo, na mwenyewe ndio hayo.
Yaani haiwezekani. Wewe na babako ndio ukasema.
Kwa hiyo masuala hakikisha unapotoka nyumbani mambo yote unaweka sawa. Usafi wa nyumbani unakuwa umeufanya hapa. Inamaanisha kuosha vyombo, kufagia na kila kitu. Mtu mzima kama mimi nafanya kama mambo kama hayo, hayo matukano.
Lakini baba ujue yote unataka hivi, angekuwepo mama ndani hivi, yote angekuwepo.
Hao mbele hizo usiseme bwana. Kwa hakikisha bwana unafanya vitu kama hivyo. Chombo cha asubuhi kinakuja kuoshwa jioni, maana yake nini?
Karibuni.
Tumefika sasa.
Karibuni.
Mwambie. Yaani mwambie kila kitu, mwambie hapa hapa. Ujio huu unamaanisha nini?
Afadhali tumewakuta. Akili mbele ya baba yako na baba yangu. Kuanzia sasa hivi mimi na wewe mahusiano yetu yameishia hapa.
Sawa sawa kabisa.
Na sahau kila kitu kuhusu mimi. Yaani sahau.
Sawa kabisa. Huo ndio ujio wetu hapa mimi na binti yangu. Amekuja kutamka wazi wazi hakutaki. Kaongea mbele ya baba yake na baba yako anasikia hapa. Usimfuate fuate mwanangu. Fanya mambo yako.
Sawa Janeti, mimi nimekuelewa yote ambayo uliosema. Na je, vipi kuhusu hicho kiumbe kilichopo tumboni?
Kiumbe? Kiumbe gani unakiongelea? Nimekwambia sahau kila kitu. Sawa?
Asante sana binti yangu Janet. Nashukuru sana kwa kauli yako. Kwamba wewe ndo mtoto ambao umelelewa katika maadili bora na maelekezo, unafuata maneno ya wazazi. Nimefurahi sana. Leo mwanangu umefurahi sana. Sawa? Hongera sana mwanangu. Nashukuru kwa hilo.
Na sio tu hapa. Hata tukikutana barabarani ikiwezekana badilisha njia. Sawa? Tuondoke.
Umwache kama leo mwanangu, sawa? Mimi naondoka zangu. Maneno ndio yale. Wewe tafuta mtu mwingine. Kama unaweza kungatwa, mtafuta mwanamke mwingine kukungata. Maana unaweza kungata vidole, sasa mtafuta mwanamke mwingine mwanangu mwache. Kama anakungata mwanangu, tafuta mwanamke akungate.
Haya ni mambo ya kustaajabisha. Na inavyoonekana yule sio akili yake ya kawaida. Haiwezekani mtu ana ujauzito alafu ajisemene kama yale pale na babake anashadadia. Lakini wewe tulia, tutajua mwisho wake itakuwaje. Hii sio kawaida.
Nini mama? Nini mwanangu? Nini tatizo? Nini tatizo? Hey, Baba Janet! Baba Janet! Baba Janet! Baba Janet! Hey, Yesu! Mama, mama. Pole mwanangu, pole. Taratibu mama. Yesu. Jikaze, jikaze mama, ndio kubwa mwanangu, ndio kubwa. Rozi. Rozi, njoo nisaidie mwanangu. Njoo nisaidie mama. Njoo nisaidie rafiki yako huyu. Nisaidie.
Janet, nini shida?
Ndio shoga yako hivyo huyo.
Mama, kitu gani kimetokea?
Ndio kama unavyomuona hivyo anaumwa.
Pole Janet rafiki yangu.
Ndio.
Mama, huyu hawezi kutembea mpaka nini kapata shida.
Ah, mama jitahidi mama eh. Tena boda fasta, boda boda fasta mwanangu. Jitahidi mwanangu.
Mama naumia.
Najua unaumia mwanangu. Pole, subiri boda boda. Subiri boda boda mwanangu. Boda boda zinakuja sasa hivi.
Mama, mama.
Jikaze mwanangu, jikaze. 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 Jikaze mwanangu.
Mama.
Pole, pole mama.
Mama, kampe akili mama.
Ni kama akili? Haya haya.
Mama.
Itafika mwanangu, itafika. Taratibu mama, taratibu mama. Taratibu.
Mama, nasikia kiu.
Unasikia kiu?
Nasikia kiu.
Amekwenda wapi? Eh?
Tena? Au watu washamchukua? Eh? Rosie, mama nini? Hayupo. Sasa ameenda. Sijui. Eh? Jane. Jamani. Jane. Jamani, watu wa hapa.
Kwani nyie mlimwacha wapi?
Tulimwacha hapa wakati mtu anaumwa.
Alikuwa na nani?
Alikuwa yuko peke yake, kadai maji, ndio nimetoka kumnunulia dukani namletea mtu hayupo.
Da, basi labda mngejaribu kumwangalia kwa majirani.
Na kweli ngoja nikamwangalia hapo jirani hapo kwa jirani yangu hapa.
Kaka samahani sana. Mgonjwa tulimwacha hapa hapa, nashangaa sijui sasa hivi atakuwa ameenda wapi.
Ah, usijali dada yangu, usijali.
Hodi hodi. Hodi hodi hapa.
Wenyewe.
Hodi ya nyumba. Hodi.
Karibu. Karibuni.
Sana habari sasa.
Ah, sawa.
Sasa hizi.
Salama. Karibuni.
Asante.
Samani tumemkuta wana akili.
Kwema lakini.
Akwema tu.
Alikuwepo hapa. Akili. Akili. Njoo. Akili hapo.
Unajua binti yangu alikuwa na matatizo. Kwa hiyo kampa barua mama yake. Lakini barua hiyo anasema lazima apewe akili. Sasa sisi tumeshindwa kuifungua, tumefungua hatujui kusoma. Sasa tunaomba hiyo barua akili aisome na sisi tuisikilize nini kaandika binti yetu kwa akili. Ndio shida kubwa hiyo, sio chingine ndugu yangu.
Yaani nataka barua ikisomwa na nyinyi mko hapa hapa mnasikia.
Tuko hapa tusikilize.
Na iko wapi?
Hiyo hapo na mama yako.
Hai hapa.
Kaandika Janet hiyo.
Akili, hebu soma.
Kilichoandikwa humo na sisi tunataka tukijue.
Hebu soma.
Habari yako Akili mpenzi. Najua hauko sawa kutokana na siku ya mwisho tuliyoachana, ila yote kwa yote nakupenda sana. Wewe ni mwanaume wa ndoto zangu, hivyo sikuwa na jinsi, maana baba hajakupenda hata kidogo, na nilichofanya kucheza na hisia zake. Akili, najua unanipenda sana, ila pia niwie radhi kwa hili. Nimetoa mimba na kuchukua jukumu la kuondoka, maana nisingeweza kushuhudia mzozo wa baba yangu na baba yako kisa mimi. Na pia usiwaze kuhusu mimi niendapo, nitafika salama. Kikubwa msamehe sana baba yangu, kwani yeye ndiye chanzo cha yote. Pia kama kuna uwezekano hapo ungehama, maana baada ya tukio hili baba atazidisha chuki zaidi. Akili mpenzi, sina mengi, msalimie sana baba yako. Pia nisamehe sana, maana nimekatisha ndoto na faraja yake. Nampenda sana. Huyo ni mzazi mwema anayejua kucheza na hisia za mwanawe. Nawatakia maisha mema wewe na baba yako. Kwa heri.
Sasa hili swala la kusema sisi tuame hapa itakuwa haiwezekani. Kwa sababu hili eneo letu na hapa ni maskani kwetu kila siku. Sasa kusema tuame twende wapi? Hilo itakuwa haiwezekani. Alafu nao yote unataka, sababu wewe unataka mwenyewe hayo.
Sasa hii barua inamaanisha nini? Ana maana gani kuandika barua kama hiyo? Andika upumbavu kama huo kweli? Hiyo inakuingia akilini hiyo?
Lakini sababu yote unataka wewe haya. Sasa mpaka mtoto anajua kucheza na hisia zako wewe. Na bwana, alafu anachukua maamuzi ya kwenda kusipojulikana. Wewe umeshindwa kumjua mwanao anataka nini. Hebu fikiria kwanza, anaweza akaenda huko akakaa miaka kwa miaka, au anaweza akapata matatizo yote kule akafa. Mwanao wewe usimuone, tumuombee balaa. Au anaweza akakaa huko siku nyingi, wewe ukafa, asishuhudie maiti baba yake. Hivi kweli kwa kitu kidogo tu ambacho kilikuwa mtoto anataka wewe hutaki. Sasa ikafanya mambo kwa kukuridhisha wewe unavyotaka. Sasa matokeo yake ndo hayo.
Unaona mama wangu, punguza hasira hizo.
Mimi binafsi nimewasamehe. Mimi binafsi nimewasamehe. Unaona? Janet vile nimewasamehe. Nampenda sana mwanangu na alikuwa vitu vizuri. Lakini mimi nilivyokuombeni, la muhimu ni nini mpate mtoto, tunaomba sisi tunakuombeni Mungu mumpate. Unaona?
Twenzetu ndani.
Tuondoke tukamtafute. Twende zetu. Na haya ndio uliyotaka. Twende.
Mimi nafikiri
Ndio.
wewe tuache tu.
Au unasindikize tu.
Tutakuchelewesha.
Usijali, twende bwana.
Hapana, tutakuchelewesha, usiwe na wasiwasi.
Asante. Haya. Lakini ndugu yangu, tukwambie kitu kimoja. Mimi naomba samani sana tena sana kwa yote ambayo nilikufanyia. Nisamee ndugu zanguni. Mimi binadamu, mimi sio mkamilifu na madhaifu yangu.
Usijali.
Naomba mnisamee. Wewe pamoja na mwanangu. Mwanangu naomba unisamee sana mwanangu akili. Kwa yote ambayo nilikufanyia, naomba unisamee, niwe radhi. Na mimi nawatakia maisha mema na huko mnakoenda. Mkiwezekana kama mtanipa taarifa basi japo siku moja mimi nije kuwaona huko, tubadilishane mawazo kama vile zamani. Isipokuwa kwangu mimi nitakuwa nasamani sana kwa sababu nishakuzoea kijijini hapa, wewe ni swaiba yangu, leo unaondoka, mimi nitasema na nani? Ushauri nitapata kwa nani?
Usijali Swaiba, na wewe usiwe na wasiwasi. Sisi tumekusamehe na sisi tusamehe kama tumekosea. Binadamu ndio ulivyo, kuseana na kusameheana ndio mambo kawaida.
Basi mimi nasema sina zaidi. Kuwa na amani bwana, tuishi kama zamani.
Sawa.
Hata kwenda kwa mimi naweza kaja katembea hapa tukakutana kutabadilishana mawazo kama zamani, au sio? Ila najua hapa nitapoza sana kuondoka kwako.
Au usijali, mambo ya kawaida.
Haya. Jamani, basi haya jamani.
Haya.
Safari njema jamani.
Haya sawa.
Haya, asante.
Akili lile cheko unaloliona ile sikupumbaze ukafikiria kwamba mambo yale ndio yamekuisha na yani linatoka kutoka moyoni mwake kwa dhati. Si kweli. Lakini sisemi hivyo kwamba nasema kwamba wewe uweke chuki juu yake. Hapana, usifanye hivyo, ondoa chuki, haya mambo yamekwisha. Sasa hivi tunakwenda huko tunaenda kuanza maisha mapya. Tena la muhimu ambayo mimi nakukumbusha na huko nitakwambia tena, ukifika tafuta binti uchumbie na bwana haraka haraka uoe ili uanze maisha yako. Unaona eh? Na nimaanisha uanze familia yako.